Karibu katika kipindi cha Biblia Maishani Mwetu. Mada ya leo inasema matumaini wakati wa dhiki. Dhiki ni sehemu ya maisha ya kila mwanadamu, lakini neno la Mungu linatufundisha kwamba matumaini hayafi. Dhiki ni vipindi vya mateso, matatizo au changamoto zisizopendeza. Hata watumishi wa Mungu walipitia dhiki, mfano Ayubu, Paulo na hata wanafunzi wa Yesu. Changamoto ni halisi, lakini Mungu anabaki kuwa tegemeo la kweli. Yohana sura ya 16 na aya ya 33, Yesu alisema, katika ulimwengu mna dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na katika Warumi 8 na mstari wa 18, mateso ya sasa hayawezi kulinganishwa na utukufu ujao. Pia Zaburi ya 34 na mstari wa 9 unaelezea kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humkomboa nayo yote. Dhiki ni ya muda, lakini matumaini ya Kikristo ni ya milele. Mungu hutumia dhiki kutufundisha imani na kutuimarisha. Matumaini yetu yapo kwa Kristo, si kwa hali za dunia. Tuna mfano wa Ayubu. Ayubu alipoteza kila kitu, lakini hakupoteza imani yake kwa Mungu. Mwishowe alirejeshewa zaidi. Mfano wa maisha ya kila siku ni pale mtu anapopoteza kazi au afya, bado anaweza kushikilia ahadi za Mungu. Je, unapitia dhiki sasa hivi? Ni ahadi gani ya Mungu unaweza kushikilia kama nguvu yako? Unapaswa kulisoma neno la Mungu na kusali. Matumaini ya Kikristo hayajengwi juu ya hali, bali juu ya Yesu aliyeshinda ulimwengu. Acheni tukumbuke kuwa dhiki ni ya muda, lakini tumaini letu ni la milele. Napenda kukukaribisha kusubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe, lakini pia usiache kushare pamoja na kucomment ili kuweza kufuatilia jumbe za neno la Mungu zitakazokuwa zinatoka katika channel yetu ya Biblia Maishani Mwetu. Karibu hadi tutakapoona.